Michezoni ni kuwa dereva chipukizi humu nchini Tinashe Gatimu ataandikisha historia kwa kuwa mshiriki mwenye umri mdogo katika mbio za magari ya WRC Safari Rally msimu huu. Hii itakuwa ni mara ya tatu kwa kidosho huyu na mamake kuwakilisha Kenya kwenye mbio hizi za kila mwaka. Kikosi hiki almaarufu Mom and Daughter kitatumia gari aina ya Subaru Impreza. Mashindano haya yataandaliwa kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23 mwezi huu wa Machi, kama anavyotueleza mwanaspoti wetu Tony Kwalanda.
Ni siku za kuhesabu kwa ujio mwingine wa WRC Safari Rally nchini Kenya. Kikosi cha Kenya kikiwa ngangari kwa mbio hizo. Kikosi almaarufu Mom and Daughter kinachojumuisha mama, baba na msichana wao kimeingia kwenye daftari za kumbukumbu kwa kujitosa kwenye mbio za magari za mwaka huu za WRC Safari Rally. Tinashe Gatimu atakuwa akishiriki kwenye mashindano haya kwa mara yake ya tatu akiwa na dereva mwenza Caroline Gatimu ambaye ni mama yake mzazi. Watakuwa wakiendesha gari aina ya Subaru Impreza GC8 kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23 mwezi huu wa Machi katika vituo vilivyotengwa Nairobi na Naivasha. Tinashe na Caroline walitumia Subaru N10 msimu uliopita na kwa sasa gari hilo linatumika kwa mazoezi.
Competing in the WRC is an amazing feeling. The last 2 years we've competed in it, it's been almost surreal with all the support that we've received and all the people that I've gotten to meet, both from within the country and from outside. So participating in this year's WRC is an amazing feeling.
Atakuwa dereva mwenye umri mdogo zaidi katika mbio hizi za kila mwaka na ni wa pekee kuwa na dereva mwenza na meneja ambao ni wazazi wake.
I'm driving a Subaru Impreza GC8. So far we've changed the engine, which is mostly what we're testing today. And so far it's going well. It's performing really well. So after this, we'll do some tuning as well to get that extra kick of power. And I think it's more or less ready for WRC after we finish the tuning and everything. And we test it again a bit, it'll be good.
They went to now groom the youngsters. All right. So if you look at the sponsorships that they've given all individual youngsters here for the last 4 years, there are many, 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 many. I can count maybe about 12. They've sponsored the ladies to promote the ladies to drive. All right. Last year we had, I think, a crew of 4, so, sponsored by Shell.
Tinashe pia ni miongoni mwa madereva watakaopeperusha bendera ya benki ya KCB baada ya kupokea ufadhili wa shilingi milioni 23. Wengine ni bingwa barani Afrika Karan Patel, Evans Kavisi na Nikhil Sachania.
The bank has put aside Kenya shillings 209 million towards this. 100 million will go directly to WRC Safari Rally, while the balance will go towards brand activation, and you must have seen Revisha na KCB as you also roar.
This is the fifth year. It's 2021 to 2025. KCB has put into the rally 500 million directly, making them only second to the government of Kenya. This partnership with KCB has been instrumental in making the Safari Rally a world-class event, contributing to Kenya's identity as a motorsport destination.
Familia hii inatambulika nchini na kimataifa kwa umahiri wao katika mashindano ya magari chini ya timu inayojulikana kama 770.
KCB supporting me this year is amazing because they have an amazing roster of drivers already under them. Evans Kavisi, Nikhil Sachania, Karan Patel. And to be able to be in the same team as them, learn from them, gain from the experience, I can't take that for granted. And I hope to continue to, even in the future, to continue to flag KCB's flag high and to participate also in the Africa Rally Championship and give Karan Patel a run for his money.
Their dedication and investments and their belief in sports to transform lives and communities has been appreciated. And I want to say that we appreciate as government Because through KCB, you create a formidable name and also inspire other private sector to support activities of sports in the country.
Kidosho huyu alijitosa katika uendeshaji wa magari mwaka wa 2022 kama fundi wa gari au mechanic, na alipanda ngazi mwaka wa 2023 aliposhiriki kwa mara ya kwanza kwenye mbio za WRC Safari Rally.
We decided to go for the youth. So we identified youth, about 4. We're looking at 4 to 6, and we started walking the journey with them. From some of them 8 years going up. And why? Because we believe if we grow with the youth, if we support this youth in the motorsport, then we will be producing world-class drivers, not in so long.
We've gotten a lot of support this year from mom, who's sitting next to me in the cockpit, dad, who's busy preparing the car even right now, and a lot of support from the sponsors as well. A big thank you to KCB. Them coming on board this year means a lot.
Akiwa na umri wa miaka 10 alishamiri kwenye mbio za karting na autocross.
I know there are a lot of people out there who want to come into rallying. There are a lot of young ladies, a lot of young people, and it's a very welcoming community. People are here ready to help, ready to assist, answer any questions that you have. So just come, see where you can fit in, because you can be a driver, you can be a marshal, you can be an official. So there are many places to plug in. So for anyone out there who wants encouragement to come, just come.
Nyota huyu ataandikisha historia katika makala ya mwaka huu ya WRC, na lengo lake kuu ni kuhimiza akina dada kujiunga na mashindano ya mbio za magari nchini. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.